Wewe utakufa kafiri sana. Ninyi watu wa motoni, mtaingia motoni, mtachomwa, watu wabaya. Haya, leo tunasoma kisa cha dai mmoja. Anasema wakafa dai Turki Ashekh Neematullah. Siku moja shekhe mmoja kutoka Turki, Uturuki, anaitwa Neematullah, anaitwa
Neematullah.
Wakafa yatahaddath maa almuslimina fi ahadi masajidi Berlin. Alisimama anazungumza na Waislamu katika msikiti mmoja sehemu za Berlin. Berlin ni Ujerumani. Ameenda kufanya dawa kutoka Turkey, akasafiri mpaka German, akaenda mpaka mji wa Berlin kufanya nini? Dawa. Haya, limuddati saatain, akafanya dawa kwa muda masaa mangapi?
Mawili.
Haya, thumma tasala, baada ya masaa mawili akauliza, aina ghairukum min almuslimina liadhhabu ilaihim, hawa Waislamu wengine wako wapi? Naona Waislamu ni wachache, wengine wako wapi? Niende kwao nifanye dawa. Ajabu, wale watu wakamjibu, fil khamarat, wako club, wako bar, Waislamu wengine wanakunywa pombe huko. Unajua yule shekhe akasikiliza, kama ni mwingine angesema achana nao, Mungu hawa atawadhibu, atawaingiza motoni, watu wabaya sana. Lakini shekhe hakusema hivyo. Yule shekhe akasema saadhhabu ilaihim, nitaenda kwa hao Waislamu ambao wako baa wanakunywa pombe. Arsilu maya dalila, nitumieni mtu, mimi sijui huko, nataka mtu anipeleke. Mtu mmoja ajitolee anipeleke huko katika klabu, huko katika baa, niende kuzungumza na Waislamu wenzangu. Akaenda wakafa sheikh. Alipofika kule akasimama, akaona watu wanakunywa pombe. Unajua akikunywa pombe wengine wanakuwa kwa hivi, wengine wanaongea ongea hawajielewi, sio? Wanakuwa kama mazombi, sio? Wanakuwa wajinga wajinga, wanacheka cheka, watu wakubwa, watu wazima, baba akina mtu anacheka cheka tu kwa sababu ya pombe ni haramu, yeye hajui, yeye anaona ni starehe. Haya, wakafa sheikh wastahum wahayyahum qailan, yule shekh akaingia akasimama katikati yao. Sasa ile wako pale, yule shekh akaingia akasimama akawaambia, assalamu alaikum ayuha almujahidun, assalamu alaikum, enyi watu ambao mnapigana jihadi, nyinyi watu wa jihadi nyinyi, assalamu alaikum. Wale watu fabada alwahidi yanzuru ila al-akhar aina almujahidun, wakaanza kuangaliana, ni nani mjahidi hapa, nani anapigana jihadi? Wakaanza kuangaliana na kuulizana, sisi tunakunywa pombe, hii jihadi inatoka wapi? Sisi hatuswali, hii jihadi inapata wapi? Wakaanza kuangaliana na kuulizana. Qala sheikh, sheikh akaambia, antum mujahiduna li thalathati iktibarat, nyinyi ni mujahidin, munapigana jihadi kwa sababu tatu. Sentence tatu, reason tatu nawaambia kwa sababu nyinyi ndio mujahidin. Haya, watu wakuwa bado ile pombe iko kwa kichwa yao. Haya, wakasema al-itibaru al-awwal, sentence ya kwanza ama sababu ya kwanza, taharrukum wa mashiyukum wa riwahukum wa ghudukum fi Almania bi asmaikum al-islamiyya, nyinyi zile harakati zenu, ile kutembea kwenu, roho zenu zote muko hapa German na nyinyi muko na majina ya Waislamu. Ukikuwa na jina ya Kiislamu wewe ni mujahid. Majina yenu akasema ni kama anaitwa mmoja alikuwa anaitwa Ahmad, Khalil, Ibrahim, lakini ilikuwa hawajui. Yeye anasema tu najua hapa kuna Ahmad, kuna Ibrahim, sio kuna ba ama kuna ba Ahmad na Ali wako, hata kina Khadija, hata kina Fatuma, hata kina nani mwingine kina wanawake Waislamu pia wanaingia katika baa wanakunywa pombe, sio kuacha na kunywa pombe ni wale watu ambao si Waislamu.
Hapo. Swabra.
Hata Waislamu utaona mtu anaitwa jina ya Mtume Muhammad na anakunywa pombe. Utaona mtu anaitwa jina ya mke Mtume Aisha na anakunywa pombe. Unaona? Haya, kwa hiyo Waislamu pia wanakunywa pombe. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya kwanza, nyinyi mko na majina ya Waislamu, ukikuwa na jina ya Kiislamu wewe ni mujahid fi sabilillah. Wakanyamaza tu. Al-itibaru thani, sentensi ya pili ama reason ya pili, jitum li Almania likasbi rizqi alhalal liabaikum wa abnaikum wa hadha aidan jihad. Nyinyi mmekuja all the way mpaka hapa German, najua wengine sio wa hapa, mmekuja lengo lenu kutafuta riziki ya halali.
Ile riziki halali mnatafuta kwa ajili ya baba yenu, kwa ajili ya watoto wenu. Kwa hivyo hiyo ni moja, kumaanisha hiyo ni nini? Ni jihad. Wewe ukitoka kwenda kutafuta riziki yako, hiyo ni jihad. Ukitoka kwenda kufanya kazi, kazi ya halali, hiyo ni nini?
Jihad.
Wewe ukienda kufanya kazi yoyote maadamu ni kazi ya halali, hiyo unaandikiwa thawabu, ni jihad. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya haya.
Pili.
Akasema tena al-itibaru thalith, sentensi ya tatu ama sababu ya tatu kwa nini nyinyi ni mujahidun. Akasema aslafukum min as-salafi kanu mujahidin fa antum ahfadul mujahidin. Wale vizazi vyenu waliokuja, babu zenu walikuwa mujahidin, walikuwa watu wema, na nyinyi ndio wajukuu wao. Kwa hivyo wao kama walikuwa watu wema, na nyinyi ni watu wema. Wao walikuwa ni mujahidin na nyinyi ni mujahidin. Wale watu wanasikia tu. Thumma ardafa shekhu kailan, kisha yule shekhe akazunguka akataka kuenda, akawa anasema inni kadimu min almadinati almunawwara, mimi sasa hivi nimetoka Madinatul Munawwara, sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikwa. Anaambia mimi nimetoka Madinatul Munawwara, wakad ataitu lakum bibisharati min hunaka, nimekuja na habari njema kutoka huko Madina. Wa hiya kaulu rasul, habari njema yenyewe ni kauli ya Mtume. Mtume anasema annahu, anasema man yakulu la ilaha illa Allah, yule ambaye atasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah dakhala aljanna, atafanya nini?
Ataenda peponi.
Haya, wa inna Allah subhanahu wa ta'ala yajuruni bisababikum, na Mwenyezi Mungu atanilipa mimi kwa sababu yenu. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuwafikishia ujumbe mmoja wa Mtume tu. Mtume anasema mwenye atasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah dakhala, haya, ataingia peponi.
Janna.
Wa huna raddidil jamii, akaambia haya, wale ni walevi lakini wanajielewa elewa. Wakaambia haya, turudie soteni tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wakasema wale walevi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sio lakini wakarudia, kumaanisha akisema hivyo wako na habari njema, wataweza kuenda wapi? Peponi. Wa inni aidhu an-nasa mindhu sinina tawila fil masajid, ana yule shekha anawaelezea, na mimi natoa mawaidha kwa watu miaka mingi sana katika misikiti. Hiyo ndio kazi yangu. Mimi naenda msikiti huu natoa mawaidha, naenda sehemu hii, naenda nchi hii, nazunguka dunia mzima kufanya dawa. Wa kana almafrudhu an nazurukum wa nuballighukum dawatul anbiya, na ilikuwa ni lazima mimi niwatembelee nyinyi niwafikishie wito wa mitume, dawa ya mitume. Haya, annazurakum, niwatembelee nyinyi na niwafikishie dawa ya mitume. Alladhina kanu yatuna an-nasa fi nawadihim wa yad'unahu lid-dini al-haq, mitume walikuwa wanafuata watu katika majangwa, desert. Mtume Muhammad alienda mpaka Taif kufikisha dawa. Kule Taif akapigwa mawe mpaka akazimia. Mtume yule akafukuzwa Maka, wa masahaba akafukuzwa Maka kwa sababu ya dawa. Kwa hivyo mimi nafuata njia ya mtume. Haya, akasema yakulu Sheikh Ni'matullah, huyu Sheikh alikuwa anaitwa nani?
Ni'matullah.
Akasema aljulusu ma akasema kwanza bada aljamii bilbukai wanahib wa hum yuraddidun. Wale watu waliposikia yale maneno ya yule Sheikh, unajua imani imemwingia Muislamu, akiambiwa tu maneno ya Mwenyezi Mungu imani inamuingia. Wale watu wakaanza kulia, wale walikuwa wanakunywa pombe na ile sauti ya kilio. Unajua mtu analia, kuna ule analia tu kuna ule analia sio kwa amepandwa na kitu, ni ile kulia imemjaa, sio kuna yule analia tu tafikiri anaimba sio huyo analia ya juu juu. Yule wa chini chini wa ndani ni yule analia mpaka anafanya shak, inaitwa shak. Hiyo ndio. Sasa wale walevi wakawa wanalia hivyo, wanalia mpaka wanatoa hiyo sauti, na huku anamwambia yule shekhe wao, takallam ya shekh, ijlis. Yule shekhe alikuwa amesimama, wanaambia shekhe, zungumza, tupatie dawa, kaa chini, kaa chini, tupatie dawa. Yule shekhe akamwambia aljulusu maanao musharikatun fil haram, mimi unaambia nikae na nyinyi, Nikikaa hapa na nyinyi inamaanisha mimi pia nakuwa nimekaa ba. Kwa hivyo mimi siwezi kukaa hapa. Mimi naondoka, mimi naelekea. Tutaenda vipi msikitini? Wa minna man huwa junub, kuna wale ambao wako na janaba wamejikojolea wengine. Unajua ukikunywa pombe hujielewi. So ushaona walevi wanajikojolea barabarani. Sasa wanasema hawa, sisi shehe tutaenda vipi msikitini? Kuna wengine hapo wako na janaba, wengine wamejikojolea, tutaingia vipi msikitini? Ajaba sheikh, yule sheikh akajibu, aljunub yaktasilu fi makani al-iktisali bil masjid. Kule msikitini wale ambao wako na janaba ambao sio tahara wamejikojolea, wakifika tu kuna mahali ya kuoga, utaingia uoge kisha uingie msikitini. Naam, almau barid, lakini mjue maji ni nini? Baridi. Almau barid, maji ni nini?
Baridi.
Aya, walakin kama qultu innakum mujahidun waliktisalu bilmai albarid fi shitai jihad. Wakaambia, lakini sio niliwaambia mara ya kwanza nyinyi ni mujahidun. Kwa hivyo kuoga na maji ya baridi hiyo ni sifa moja ya mujahid. Kwa hiyo sio niliwaambia nyinyi ni mujahidun. Kwa hiyo mkioga na maji baridi hakuna shida kwa sababu wewe ni mujahid, sio? Haya, wale watu wakasema wasakran. Sababu ya kwanza alisema hawataki kuenda msikitini kwa sababu wako na janaba, sio? Wanatoa sababu ya pili. Wasakran, wengine hapa ni walevi Sheikh, hata kuenda hawawezi, wataanguka, watafika vipi msikitini na wamelewa pombe? Wamelewa chakari. Wamelewa chakari ni ule umelewa hata huwezi uko hivi tu. Unaibiwa kila kitu. Unapigwa, unaangushwa kwa mtaro, unajipata sasa ile pombe imetoka hauna kitu yoyote. Wakasema sisi wengine hapa ni walevi kupindukia. Sheikh akamwambia athakilu fi sakri ya'milu ithnani khafifan, yule ambaye amelewa sana hawezi kutembea atashikiliwa na watu wawili wale ambao hawajalewa vizuri. Huyo amelewa kabisa hawezi kutembea. Hawa wawili hawajalewa vizuri, sasa watamshika mikono, wataenda pamoja mpaka wapi? Msikitini. Tunaelewana? Ya ikhwani, wabada alwahid yushajjiu al-akhir lidhihabi ila almasjid. Sasa wakaanza kuambiana, haya twendeni twendeni msikitini. Walevi wanaambiana wao kwa wao waende msikitini. Wa hum yuraddiduna, na wao wanarudia wakisema, ya ikhwani lanadhhabu ila almasjid alasna muslimin. Haya ndugu zetu, tuende msikitini, sio sisi sio Waislamu. Sisi sio Waislamu, twendeni msikitini, twendeni msikitini, hatufai kukaa hapa. Wabada Sheikh yakudu al-arba'ina rajulan ila almasjid. Wale watu walikuwa 40 wanakunywa pombe. Watu wangapi?
40.
Shekhe mmoja alikuja akawa anawaongoza wote walevi wanaelekea msikitini. Walevi na wengine wamebeba hawajiwezi, nafikiri wanapelekwa nyumbani, kumbe anapelekwa msikitini. Haya, wakaenda msikitini. Walipofika kwa msikiti, minhum man dakhala almasjid, kuna wale ambao waliingia ndani ya msikiti. Wa minhum jalasa kharija yantazir, wengine hawakuingia walibaki pale nje. Wa shekhu yakra wa yatarjim, na shekhe anawasomea aya. Aya Qur'ani inasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema enyi waja wangu ambao mulifanya israfu juu ya nafsi zenu, mulifanya makosa juu ya nafsi zenu, la taknatu min rahmatillah, la taknatu, musikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehea madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu huyu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Wale watu wakaongoka, siku zikapita. Wa marratil awam, miaka mingi ikapita. Watakaddamat alayam wa baada thalathi sanawat, baada ya miaka mitatu yule shekhe baada ya kumaliza kufanya hiyo dawa ikapita miaka mitatu. Kana Shekhu Neematullah jalisan fi masjidi Rasul. Siku moja huyu shekhe anaitwa nani?
Neematullah.
Neematullah alikuwa amekaa katika msikiti wa Mtume baada ya 3 years kutoka German. Tunaelewana? Haya. Alipokuwa amekaa, faidha birajuli turki biamamatin wajaban wa lihiyatun yusallimu alayhi, mara akakuja mtu kutoka Uturuki. Huyo mtu alikuwa amevaa kilemba Ile Arafat, unaita Arafat sio? Na alikuwa na ndevu, huyo mtu alikuwa na ndevu. Akamsalimia yule Sheikh, kisha akamuuliza, hal taarifuni ya Sheikh Ni'matullah? Ni'matullah Sheikh, unanijua mimi? Umenikumbuka? Hebu niangalie vizuri. Qala rajulu, ajaba Sheikh, yule Sheikh akajibu, kaifa la uarifuka, vipi mimi nisikujue? Ana zurtu akthara muduni Europa wa karaha wa rubbama anta ahadu al-a'immatu au al-muftina fi ahadi tilka al-mudun, mimi nimetembea miji mingi sehemu za Europe na huenda wewe ni mmoja katika wale maimam wa hiyo misikiti. Anamwambia yule Mturuki. Kala rajulu, yule mtu akamwambia, ana aarifuka jayidan, Sheikh, mimi nakujua vizuri sana wewe. Wa anta law tabki alfa sana la taarifni, na wewe hata ukae miaka 1000 huwezi kunikumbuka, huwezi kunijua mimi ni nani. Sheikh akaangalia akamwambia, wacha nikueleze mimi ni nani. Akamwambia, ana akhiru sakrani fi Berlin, mimi ndio yule mlevi wa mwisho siku ile nilipokuwa Berlin, yule mlevi ambaye alilewa chakari hajielewi anajiangusha, ndio mimi. Sasa hii niko na ndevu, niko na nur. Nani alimuongoza? Mwenyezi Mungu kupitia Sheikh, sio? Akamwambia mimi ndio yule nilikuwa mlevi na kunywa pombe, leo Mwenyezi Mungu ameniongoza. Kharajtu min al-khamara yahmiluni ithnani wa tawajjahna sawba al-masjid, mimi ni yule ambaye nilitoka kule kwa bar nikiwa nimeshikiliwa na watu wawili wananipeleka msikitini. Nilikuwa nimelewa siku hiyo, sijielewi, nimeshikiliwa napelekwa msikitini, ndio mimi Sheikh. Wa kunta anta tashki alayya famasatu rasi, wewe ulikuwa unanionea huruma na ulikuwa unanipangusa kichwa changu. Yule Sheikh anapangusa kichwa cha mlevi na kumwombea dua. Ndio maana ukiona mtu amepotea usiende kusema yule ni mtu wa motoni, achana naye, mfanyie dawa. Ukiona mtu ni mlevi, ukiona mtu haswali, ukiona mtu anafanya madhambi, usimuache. Ni jukumu lako uende ukafanye dawa. Anta ghali inda Allahi yakbiluka fi baiti, anasema ulikuwa wewe mnanishika kichwa changu, unaniambia wewe ni mtu mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakukubalia katika nyumba yake. Kuntu tamla walakini aklatun kalamika intadhartu kharij almasjid ila an suhautu, lakini sikuingia msikitini kwa sababu nilikuwa nimelewa sana, nikakaa nje ya msikiti. Iktasaltu, nikaoga, wasalaitu, nikaswali, watubtu ila Allah, na nikatubia kwa nani? Wa mundhu dhalika alhin, na kuanzia hiyo wakati, kuanzia wakati ule, wa ana udawimu ala salati wal ibadat, mimi nadumu katika swala na ibada zangu. Wa zawjati tahajjabtu wajina ila al-umra wafakna likaika walhamdulillah. Mimi nafanya ibada na swali na mke wangu, mimi na mke wangu tumefanya haji, leo tumekuja kufanya umra na tumefurahi kuja kukutana na wewe hapa Madina Munawwara. Unaona Mwenyezi Mungu alimuongoza mtu alikuwa hata haswali hata hafungi, lakini maneno ya shekhe peke yake yakamuongoza. Wa min taraifi annahu hinama kana yukhatibu rawad almawaid almaisar kana yakulu lahum fikum sifatu alanbiya wasahaba walawliya. Sasa ile ule shekhe alikuwa anatoa mawaidha, anaambia wale watu, unaona hapa mimi najua kuna watu ambao kuna sifa za mitume, hapa kuna sifa za masahaba, hapa kuna watu wako na sifa za watu wakubwa wakubwa. Lakini leo watu wakienda kutoa mawaidha ama lecture, anakuja hapa, yeah my sons, you know I can see here there's a pilot here, there's a driver here, there is an engineer, there is a, yani unataja vile vitu vya dunia tu, na nyinyi mnafurahi, pengine mimi nitakuwa pilot. Lakini shekhe anataja vitu vya akhira. Mimi hapa naona kuna watu wako na sifa za masahaba. Kama yule pale kuna sifa ya masahaba, yule pale. Yule ana sifa za mitume, yule sifa zake ni kama za mtume. Yule ana kama sifa za Bibi Khadija yule. Yule ana sifa za Bibi Aisha. Unaona? Yaani mnasikia raha mnataja sifa za watu wema. Kwa ile vile yule shehe kusema, ndio pale Mwenyezi Mungu akasema udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana, lingania kwa njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mazuri. Katika ba nyinyi watu wa motoni, mtaingia motoni, mtachomwa, watu wabaya.
Ama mtu haswali, wewe huswali, wewe utakufa kafiri sana, ni makosa. Kuna shekhe mmoja anaitwa shekhe wa moto, shekhe wa motoni, shekhe wa akipita mahali watu wanasema shekhe wa motoni yule. Unajua kwa nini? Yeye akiona watu, wewe utaenda motoni, wewe utaenda motoni, wewe moto unakuhusu wewe, wewe utaenda motoni, wewe uswali, wewe unaacha nywele zako wazi, utaenda motoni. Sasa watu wakampatia nickname, anaitwa shekhe wa Sasa anapita sikia shekhe wa motoni huyo.
Moto.
Unaona bala? Badala, kwa sababu yeye hatumii ile hikma, anatumia nguvu. Dawa haitaki nguvu, inataka hikma, inataka hiyo ndio kisa cha huyo bwana na vile alivyolingania watu 40 na wote wakaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu.